Unatakiwa uende shule, sawa? Ngoja kwanza nikufungie vifungo. Alafu sasa sikia. Uende shule, sio uende ukacheze urudi nguo zote zimechafuka. Alafu mimi unanipa kazi ya kufua. Unajua mjomba mimi nachoka. Sawa? Umenielewa? Sasa wewe nenda ule wako sasa rudi hapa nguo zimepauka kama. Haya. Shumikia huko sasa. Mjomba ukasome, sawa? Maana wewe ndio unayekutegemea sasa hivi. Hapo gudi. Sasa kuna hela hapa kidogo. Hii mjomba itakusaidia. Sawa? Ukifika muda wa mapumziko saa 6 unaenda kununua hata mandazi au kachori. Sawa?
Sawa mjomba.
Mimi ngoja nikusindikize, alafu mimi nitaunganisha shule nani kazini kwangu. Ah, shika begi lako. Yaani begi nalo umechana, yaani mjomba sijui una mambo gani wewe? Una akili gani? Tunamshukuru Mungu tumeamka salama, tupo tunapambana majukumu yetu ya kila siku.
Vipi kazi inaendeleaje?
Ah! Yaani kwenye kazi hapo kweli imekuwa changamoto. Yaani hizi siku kumekuwa kuna changamoto sana ya kazi. Na hapa ninapofikiria hapa ni nitafute ofisi nyingine. Maana toka nimefungua hewa.
Hilo ni wazo zuri. Yaani kama unashinda tu bila kazi hamna cha maana unachokifanya hapa. Ni bora ukatafuta sehemu yenye mzunguko na ambapo utapata wateja. Lakini kwa hapa unashinda umelala, kazi hamna, unakuwa unafanya kazi bure.
Nikushukuru sana kwa sababu umekuwa ni mtu wa kunifariji kila siku. Maana kwa kuniunga mkono hilo, mimi niseme tu asante. Acha tu nihangaike hangaike hapa nipate japo kaela angalau hata kakodi. Nitatafuta sehemu nyingine ya kwenda kujishusha.
Unajua kabisa kila jambo lenye manufaa kwako mimi lazima niunge mkono.
Asante sana Adela, karibu.
Asante.
Sisi tupo tulikuwa tunajaribu kufundishana na mjomba wangu hapa. Tunaona hamna wateja. Ukikaa tunasinzia, kwa hiyo tukasema bora angalau tuanze kujifariji kidogo kidogo.
Kweli mwenyewe sio mkaaji sana hapa.
Aha.
Nawahi kwenye biashara zangu. Kwa hiyo
Ah, mimi nikutakie tu kazi njema na wewe pia uendako.
baadaye. Teddy, tutaonana.
Sasa hapo wewe inabidi mfundishe fundishe haraka haraka. Si unaona wenzako huko wanatupigia kelele wameanza kutoka.
Oya, oya, oya. Oyo, oyo, oyo. Oya, oya, oya. Oyo, oyo, oyo. Oya, oya, oya.
Shikamoo mjomba.
Sitaki shikamoo yako. Sitaki kabisa. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Nakuuliza wewe, ulikuwa wapi wewe?
Nilienda kwa rafiki yangu mjomba.
Mimi ni mama yako. Chakula kipo?
Ndio kipo ndani.
Kipo chakula nauliza? Chakula kipo?
Ndio kipo ndani. Karibu chakula.
Sitaki pia kula chakula chako. Tabia ulioianza. Unanidanganya mimi wewe? Wewe wakunidanganya mimi nakuuliza?
Samahani sana mjomba.
Hivi unanichukuliaje mimi wewe? Nakuuliza unanichukuliaje? Unajizurulisha ovyo ovyo, unarudi unachukua minguo unafua. Aliyokuambia mimi nataka kufuliwa fuliwa nguo nani? Nani amekuambia mimi naishi kisharobaro kama hao vijana wenzenu? Na lile lijana lako lirefu ndio linakupotezea wewe akili wewe. Mwanaume mrefu kama shetani, wewe wa nini yule? 500 tu, 500 shida.
Aya, na hiyo mimba unaoitafuta nani atailea? Aya, mimba jambo moja, huyo mtoto unataka kumleta utamleta wapi wewe? Kwanza nashusha hizi nguo zote nazigaragaza kwenye matope hapa. Kama wewe kweli wewe unajua sana kufua wewe, uanze upya kufua nguo kuanzia kule mpaka huku mwisho. Unakwenda kutafuta hao wajinga wenzio hao. Mimi sikupenda kuwa mlevi. Niliacha kazi zangu za msingi nikulee wewe baada ya mama yako kutangulia mbele ya haki. Change type wewe.
Ondoka.
Adela! Wewe Adela wewe! Yaani wewe Adela wewe. Hata kwenye kiganja cha mkono wangu haujai Adela, mimi najua. Alafu nakuita zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, unaniletea upuuzi wako wewe. Wewe Adela, mimi nakwambia wewe, labda kama hujatoka kwenye uzazi wa tumbo la dada yangu wewe. Yaani mimi nakuwa kama mwenda wazimu kwa sababu yako wewe, kwa sababu gani? Wewe unafikiri mimi nilipenda kunywa pombe mimi? Nilipenda kulewa mimi? Mama yako alifariki. Nimeacha shughuli zangu mimi kwa sababu ya kukutunza na kukulea. Leo unaniletea upumbavu mimi wewe. Ngoja nikuoneshe kazi. Utarudi nyumba wewe. Wewe utarudi nakwambia. Unaniona mimi mjinga mimi?
Karibuni.
Asante. Habari yako Adela?
Nzuri, ujambo Teddy?
Jambo, shikamoo Adela.
Teddy jamani, mbona usikiage? Nimeshakwambia usio unaniita Adela, niite mama.
Achana naye. Huyu bado mtoto mdogo. Nafikiri akikua atazoea.
Vipi, mbona leo mapema?
Ni kweli leo nimetoka mapema, maana toka jana sijafanya kazi yoyote ile, yani sijaingiza hata shilingi 200. Na hata leo siku imepita free kabisa.
Zombe, usijali, siku hazilingani tu kama vidole vya mkono. Mimi mwenyewe pia hapa gengeni kuna siku yani wateja hamna kabisa, ila kuna siku nahudumia mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Kwa hiyo usijali, hayo ni mambo tu ya kawaida, utafanikiwa tu Zombe.
Nikushukuru sana Adela kwa maana umekuwa ni mtu wa kunifariji, huchoki kunipa ushauri.
Zombe bana,
Na kuita kama mamangu. Na kingine, mimi nimekuja hapa na shida. Yaani unavyoniona hapa nina njaa, ni toka jana usiku sijala, sijaweka kitu chochote kile. Naomba unisaidie tafadhali mpenzi.
usijali Zombe, hapa kuna kihela kidogo, ununue ugali angalau upate cha jioni.
Hii ya kwangu.
Umeanza sasa mambo yako.
Nakushukuru sana Adela. Mungu akubariki sana.
Amina, hamna haja ya kunishukuru.
Teddy, shika. Bye.
Bye.
Nakupenda eh?
Nakupenda pia. Teddy, haya bye.